Polisi mjini Eldoret wanashirikiana na mamlaka ya ushuru nchini wa kumsaka dereva anayesemekana kutofikisha kahawa aliyotakikana kusafirisha hadi Mombasa na badala yake kuelekeza kwa boma la mtu katika eneo la Kerita mjini Eldoret. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka na taarifa kamili.
Inasemekana kahawa hii gunia 360 iliyosafirishwa na lori kutoka Kampala nchini Uganda ilitarajiwa kupelekwa hadi nchini Ubelgiji kupitia bandari ya Mombasa, lakini safari hiyo ikaishia katika eneo hili la Kerita mjini Eldoret, na ni gunia 134 pekee zilizopatikana.
When the officers came to check on the lorry, they found the lorry had left here, and fortunately enough, on checking in the store that is behind us, they found that the coffee was inside there, and some few had spilled over on the ground that we are standing in.
Wakati huo huo, zaidi ya wafanyikazi 200 wa maduka ya Tuskys mjini Eldoret wameandamana wakilalamikia madai ya kutolipwa kwa zaidi ya miezi mitatu. Maandamano sawa na hayo yalifanyika katika matawi mengine ya maduka hayo Kisii na Nairobi.
Wengi wazee wameenda wametutoroka, wengi mabibi wametoroka wanaume, juu hatuna pesa kwa nyumba. Watoto wanashinda wakilia kila saa njaa kwa sababu yao watu hawa. Tunataka justice ifanyike, tulipwe pesa yetu, hatutaki mambo ingine.
Kwingineko, zaidi ya wajane 15 na akina mama wasiojiweza kutoka eneo la Kobujoi, kaunti ya Nandi, wamepata afueni baada ya kujengewa nyumba na wahisani kupitia wakfu wa Kanga. Beatrice Chepkorir aliye na ulemavu wa kuona kufuatia mzozo wa nyumbani anadai amekuwa akiishi katika uchochole baada ya kuuza mali yao kugharamikia matibabu.
Alipousha sasa shamba, tukaenda Eldoret tukaanza zero.
We decided as Kanga Foundation to build a room so that she will be moving around. She will not be moving around any other time when the time of rain comes.
Give us a certain number.
Na hatimaye katika kaunti ya Uasin Gishu, jamii imetakiwa kutupilia mbali mila zinazokandamiza kina mama katika juhudi zao za kuwania nyadhifa za uongozi.
Tumeona ya kwamba sisi kama wanawake tuko na challenges sana, kiasi ya kwamba wanaume, yani the community hawaone kuwa mama anaweza kuchukua ile nafasi ya kuwa kiongozi.
Culture still remains the top issue, but we have had a commitment even from the men themselves that they are going to make tremendous steps within their families, in schools, and in other leadership positions to try as much as possible to elevate women politically.
Gabriel Kudaka, NTV.